Andikwa katika kurasa za mwanzo na mwisho wa magazeti ambayo yametufikia leo. Mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo, leo Alhamis Mei 5, limeandika habari kuu kabisa, sakata la bei ya sukari laibuka tena bungeni, mbunge ataka kikao kiahirishwe kijadili bei ya sukari kuadimika. Ukurasa pili, habari hiyo tutakutana nao kwa undani zaidi. Lakini kuna mswada wa bima ya afya kwa kila mtu Septemba, limeandika gazeti hili la Habari Leo. Bodi nyingine za mazao ni majipu. Ukurasa pili utakutana na habari hiyo. Lakini kuna habari picha hapa ikionyesha muuzaji wa sukari akimpimia mteja bidhaa hiyo katika duka la vyakula lililopo Tandika, Dar es Salaam jana. Picha nyingine ni pakiti ya sukari za kila moja zinazouzwa kwa shilingi 2500 dukani hapo. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, limeandika mkwewe Lowassa kupata dhamana. Shauri lake na akina Kitila linasikilizwa Mahakama Kuu leo. Mama Regina Lowassa ahudhuria vikao vyote vya mkwewe. Lakini habari nyingine, TANAPA sasa kuendeshwa kijeshi, bodi za korosho pamba kuvunjwa. Habari picha ikionyesha hapa Mama Regina Lowassa akikumbatiana na mmoja wa ndugu waliokwenda kusikiliza kesi ya kina Heri Kitila katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam juzi. Bado sijasikia hoja kuntu bunge kutorushwa live, limeandika gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Uhuru limeandika wabunge hofu tupu, habari hiyo tukutana nayo katika ukurasa wa 4. Asha Rose Migiro balozi Uingereza. Lakini mamilioni ya wakulima wa pamba ya yeyuka. Kuna habari picha ikionyesha katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi akimtunuku cheti muhitimu wa mafunzo ya mabadiliko ya mfumo wa utendaji wa kazi wa kiraia kuwa jeshi usu kwa wahifadhi za taifa katika kambi ya Mlele mkoani Katavi jana. TANAPA sasa kijeshi, gwiji la kutengeneza silaha la naswa Tanga, kampuni ya Mwiba mahakamani. Ni gazeti la Uhuru limeandika hivyo. Gazeti la Raia nguvu ya hoja leo Alhamis Mei 5 limeandika JPM tishio CCM, wanaomhofia wamwanzishia mizengwe, watumia jina la JK ili kufanikisha mipango yao. Lakini IFM jipu ya tafuna mamilioni ya fedha. Ni chuo cha usimamizi wa fedha IMF kimeingia kwenye orodha ya majipu. Ni IFM hapo wamekosea kuandika, kidogo wamekosea kuandika, ni chuo cha usimamizi wa fedha ni IFM, wameandika IMF. Kimeingia kwenye orodha ya majipu baada ya ripoti ya mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Sadi kubaini upotevu wa shilingi milioni 206. Ni gazeti la Raia, nguvu ya rai, nguvu ya hoja. Mtanzania andika JK awavuruga vigogo CCM, Mwinyi Mkapa Malecela Msekwa kujadili. Lakini sukari ya tikisa nchi, mwanamke akutwa na bunduki tatu na majambia, Ikulu haikupata hati chafu. Ni gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu leo limeandika. Majira, utoaji elimu bure wageuka kizaazaa, madiwani wacharuka wasema hali ni mbaya shuleni, watabiri ufaulu kuporomoka, wasisitiza kiwango cha fedha kinachotolewa shuleni kinachotolewa shuleni ni kiduchu. Habari hiyo tukutana katika ukurasa wa 4. NHIF yapewa siku 14 kulipa watoa huduma. ACT Wazalendo yaonya utumwaji wa majipu. Askari JWTZ adaiwa kuwapiga polisi. Ni gazeti la Majira. Magazeti ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Sports Starehe limeandika shikamoo Yanga, Azam yanawa mikono, Kope bado Simba, ni Real Madrid na Atletico mabingwa barani Ulaya. Ngoma aitwa kiiza mikono damu, Man City kwa heri. Ni lakini kuna habari hapa kuhusiana na burudani, Snura Moshi apigwa kibano. Ni Spoti Starehe. Gazeti Bingwa limeandika wamekwisha, Yanga yapata bunduki mbili za kuwamaliza wa Angola. Niyonzima akabidhiwa jukumu zito Kampakawa na kama kawa Kazola Wenga na kusikiliza wewe tu. Ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo.
Aliandika Azam ndiyo basi tena yang'ang'aniwa na Mafando JKT Ruvu, Yanga sasa washindwe wenyewe. Mayanja alia na mshambuliaji wake. Yanga sema tutasimamia uchaguzi wetu wenyewe. Snura chura wake wafungiwa, maskini Azam majanga kama Snura. Ni gazeti la Mtanzania. Lakini Mama Tupac atakumbukwa kwa mengi. Diego Simeone asema anajivunia kuzitoa timu bora duniani. Gazeti la Rai limeandika Yanga kijipu uchungu. Raniel dhihirisha aliye bora kuongoza msafara. Gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, uchaguzi Yanga Juni 25. Gazeti la Raia Tanzania, wapinzani wa Yanga kutua leo. Msanii Bongo Flava afungiwa, Samatta apeleka Mtanzania Ubelgiji. Ni na gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani, Azam ya ipa raha Yanga.